Bwana hawabariki tena. Ni siku nyingine tena ambayo tumepata neema ya kuja mbele zenu kupitia jumba letu ndogo la Catch the Vision.
Amen. Amen. Amen.
Ni channel ambayo inajishughulisha na kuhimiza watu kwa ajili ya kusikia ujumbe wa ndugu William Marion Branham, jinsi ilivyo muhimu kuisikia tu sauti moja.
Amen. Amen.
Hiki ni kipindi chetu cha pili ambacho tulikuwa na cha kwanza, tulimpokea ndugu yetu Deus Pazueri, na leo atakwenda kumalizia kipindi hiki kuhusiana na kwa nini huduma ya kanda na nafasi ya huduma tano na kwa nini ndugu Joseph Branham.
Amen. Amen. Amen.
Je, ndugu Joseph Branham amezungumziwa na ndugu Branham?
Mm. Mm.
Karibu sana ndugu, muda ni wa kwako, tuambie yale ambayo Mungu ameweka moyoni mwako kwa ajili ya huduma ya kanda na ndugu Branham na ndugu Joseph Branham.
Ndiyo. Mm. Amen.
Karibu sana.
Asante. Mungu akubariki sana ndugu John.
Amen.
Na pia nafurahi tena kunikaribisha katika kipindi hichi cha Catch the Vision.
Ndio.
Ya mimi nimekuwa na furahia na umekuwa baraka sana kwenye mtandao nikiangalia ile kazi ambayo mnaifanya Catch the Vision.
Ndio. Ndio.
Ya inatusaidia pia kutuelimisha na kutusaidia tunapoangalia, tunaangalia kumbe kuna mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu yaliyoko kwenye ujumbe, lakini Mungu amewasaidia kupitia Catch the Vision tunaanza kuona mambo mengi sana.
Ndio. Ndio.
Ya nashukuru sana kwa ajili ya mambo ambayo umeyazungumza.
Ndio.
Nitaenda straight away, nitaenda moja kwa moja kwa ajili ya huduma ya kanda ambayo imekuwa ni gumzo sana katika ulimwengu sasa wa ujumbe.
Ndio. Ndio.
Sijui kama unaniruhusu ndugu niende moja kwa moja.
Ndio ndugu, uwe free kwa kuweza kuzungumza kile ambacho unajisikia kuwa ni kweli, lakini tungelipenda tukukumbusha kwamba Catch the Vision tunasimamia sema kile ambacho Branham amesema.
Ndio. Amen.
Haturuhusu mawazo ama fasiri ya mtu binafsi.
Amen. Amen.
Karibu sana ndugu, muda ni wako.
Amina. Basi nitaanza moja kwa moja na Biblia kwanza.
Ndiyo.
Ya tutasoma katika Amosi 8:11 13.
Amosi 8:11-13.
8:11 13 tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndiyo.
Angalieni siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Ndiyo. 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 Amina.
Nao watatangatanga toka bahari na bahari, na toka upande wa kaskazini, upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko kuitafuta neno la Bwana wasilione.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwamba kutakuwa, Bwana ametuahidi kwamba kutakuwa na njaa, na kweli tunaiona sasa.
Ndiyo.
Bibi harusi sasa hivi wanahangaika brother, kwamba tunapata wapi chakula, maana kumekuwa fasiri nyingi sana.
Ndiyo.
Nigusie kwamba ndugu, kabla hatujaamini ujumbe, tuliwaona wandugu wazuri, wachungaji, wahudumu wazuri, walikuwa wakienda mitaani wanawaambia kwamba huko mmepotea, kuna ujumbe ambao kuna Mungu alimtumia mjumbe kuleta ujumbe. Sasa baada ya kusikia kile walichokuwa wanatuambia, ndio maana tulikuja, kwa sababu tulisikia kwamba kuna ujumbe.
Ndiyo.
Sasa hapa andiko anasema kwamba kutakuweko njaa wakati wa jioni, kutakuwa na njaa wakati wa mwisho.
Wakati wa jioni, wakati wa mwisho. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo sasa inabidi twende ni wapi tutapata chakula, kwa sababu Mungu hawezi kusema tu, kama video iliyopita tulisema kwamba Bwana Mungu hawezi kufanya jambo lolote bila kuwaambia watumishi wake manabii siri yake.
Ndiyo, siri yake. Ndiyo.
Amina, nashukuru kunikumbusha.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa hivyo basi, kwa kuwa Bwana ameshasema kuna njaa wakati wa mwisho, hivyo basi inatakiwa Mungu aweke kuna sehemu ambako kuna ghala ambayo sasa watu wakiwa na njaa inatakiwa waende kula chakula.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni sehemu gani? Ndugu Branham akasema ghala iko Jeffersonville.
Ndiyo.
Sijui kama unanielewa ndugu mpendwa.
Ndiyo ndugu, tuko pamoja.
Ye, kwamba ghala iko Jeffersonville ambako leo tena kuna gumzo, wengine wanasema ghala iko sehemu nyingine, but ghala ya chakula
Ya, kuna baadhi wanasema kwamba ndugu Branham amewaachia wao kazi wachunge chakula, wahifadhi chakula huko Krefeld, huko Ujerumani. Nafikiri hiyo pointi tutaigusia wakati mwingine.
Ya, kwa sababu ni moja kwa moja kwa kile ambacho kiko tayari, acha tu nisome ili tujue, kwa sababu tunaenda moja kwa moja kwenye chakula hicho ambacho ni kanda.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwenye ujumbe wa kuenda upande wa Yesu, paragraph ya ni ujumbe umehubiriwa 62 06 01
Kwenda upande wa Yesu. 62 06
01.
01 kwenda upande Yeah, taking side with Jesus.
Ni wa Kiingereza kwa bahati mbaya. Yeah, paragraph ya 103 inasema hivi.
Ndio.
Mnakumbuka ndoto hiyo ambayo nilipata tafsiri?
Ndio.
Ilikuwa ni nini? Rudi na uhifadhi chakula. Mungu anamwambia ndugu Branham, nenda na uhifadhi chakula. Gala lilikuwa wapi? Sehemu ambako ya kuhifadhia chakula. Sasa kwamba hiyo gala lilikuwa wapi? Maskani hii.
Ndio.
Nabii akihubiri huu ujumbe ilikuwa ni Jeffersonville, Marekani.
Ndio.
Kwamba ndugu Branham anasema gala ambayo Mungu alimwambia aende kuhifadhi chakula ni Jeffersonville.
Sio Ujerumani.
Hapana, sio Ujerumani. Nabii ndo anasema sasa kwamba ni kwenye maskani hii. Kwa hiyo mtu yeyote akileta wazo la kusema kuna sehemu nyingine kuna gala, huyo kwanza ni muongo. Nabii hakusema hivyo.
Ndio.
Na Mungu alimwambia ni Jeffersonville.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa Mungu ametangaza kwamba kutakuwa njaa, na Bwana ameshatuonesha gala liko wapi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inabidi sasa twende kwenye gala ili tuweze kupata chakula.
Ndio.
Sijui kama mpendo unanielewa vizuri.
Labda ungerudia tena hilo kusema kwamba gala, ungelisoma tena hilo Ndio.
andiko. Ni ujumbe wa kuenda upande wa Yesu.
Taking side with Jesus.
Sifuri ni ulihubiriwa 62.
Ndio.
06 01.
Ndio.
Inasema hivi paragrafu ya 103.
Ndio.
Mnakumbuka ndoto hiyo?
Yes.
Ambayo nilipata tafsiri yake? Labda huko mpendo unaipata vizuri.
Ndio.
Ndio. Ilikuwa ni nini? Rudi na uhifadhi chakula. Mungu anamwambia ndugu Branham, nenda na uhifadhi chakula.
Wapi?
Ndo tena Branham anaendelea. Gala lilikuwa wapi?
Yes.
Maskani hii, anajibu moja kwa moja kwamba Mungu alipomwambia hifadhi chakula, gala lilikuwa kwenye hii maskani, alikuwa yuko anahubiri Jeffersonville. Ukiangalia huo ujumbe kwa juu inaonyesha ni Jeffersonville ndo anahubiria.
Ndio.
Kwa hiyo gala liko Jeffersonville, ndo kuna gala ya chakula.
Ndio.
Na hicho chakula ni cha kulisha dunia nzima.
Chakula cha kiroho.
Chakula cha kiroho.
Ndio.
Ukiendelea kwa chini, nabii alikuwa anadhania ni makaroti.
Ndio.
Ambako leo wamebambikizia wengine nao walikuwa wanadhania ni makaroti. Lakini nabii ndo alikuwa anadhania ni makaroti.
Kwa hiyo haikupewa kazi jukumu mtu mwingine.
No. Kuhifadhi chakula Jeffersonville.
imehifadhiwa hapo kwenye Maskani ya Branham.
Maskani ya Branham.
Ndio.
Sasa kuhusu swala la kusikiliza kanda makanisani, hata tuseme hivi.
Ndio.
Kwa sababu watu kusikiliza kanda hata manyumbani wanasikiliza.
Ndio.
Lakini ni gumzo sana watu kusikiliza kanda makanisani.
Ndio.
Sasa nashukuru kunipa muda kwamba nitaweza kuongea na nitasoma nukuu ambazo ninazozifahamu.
Muda ni wako ndugu, chukua muda, Chukua na nafasi.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Amina.
Basi kabla hatujasoma nukuu ambayo inatuonesha kuhusu kusema kucheza kanda kanisani na kuiweka wazi hayo mambo, tutamsikia kwanza Paulo. Inabidi tunarudi back kwa Paulo.
Tunarudi kwenye Biblia.
Kwa sababu Biblia, Paulo mwenyewe alikuwa ni nabii. Na alikuwa wakati ule alikuwa akihubiri.
Ndio.
Alipokuwa anahubiri, alikuwa na watu pembeni ambao walikuwa wanaandika yale aliyokuwa anahubiri. Sasa walipomaliza kuyaandika, alikuwa anayaagiza makusanyikoni kwamba hayo mambo yasomwe katikati, yani kanisani mle ndani, na wamalize yote. Sasa, Ndio.
mambo ya Paulo. Akimaliza kusema wanakuja kuyasoma kanisani.
Yes brother, hiyo ni kweli.
Ndio iliyokuwa kazi yao wafanyakazi.
Ndio.
Ndio.
Tutasikia kwenye Wakorinto, Wakolosai 4
Ndio. Wakolosai 4
16.
Wakolosai 4:16.
16.
Ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
Waraka huu ukiishwa kusomwa kwenu, fanyeni kwamba usomwe katika kanisa la Walaodikia pia.
Ndio.
Na ule wa Laodikia usomwe nanyi.
Ndio.
Kwamba kumbe Paulo alipokuwa anaandika nyaraka walikuwa wanazipeleka kwenye makanisa wanazisoma. Kwa wakati wa Paulo, kwa kuwa kulikuwa hakuna kanda, walikuwa waandishi, walikuwa wakiandika nyaraka zinapelekwa makanisani, wanasoma.
Ndio. Ndio.
Sawa? Haya. Kwenye Wathesalonike wa kwanza 5:27.
Wathesalonike wa kwanza 5:27.
Inasema hivi.
Ndio.
Na waapisha kwa Bwana ndugu wote wasomewe waraka huu.
Ndio.
Kwamba ndugu wote ambao ni waaminiwa wakati ule wa Paulo walikuwa wanapelekewa nyaraka zinasomwa.
Yaani kuna watu walikuwa wanaosoma hizo nyaraka mbele zao.
Ambao sasa leo tungesema ni wahudumu.
Ndio.
Sawa? Sasa Paulo alikuwa ni nabii.
Kwa hiyo hawa walikuwa wahudumu, watumishi wa Paulo.
Yeah. Yes.
Kusoma nyaraka za Paulo Kwenye masinagogi.
Na Biblia inasema kabisa ya kwamba usomwe katika kanisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwenye masinagogi walikuwa wanasoma nani nyaraka.
Ndiyo.
Sasa tungeweza, kwa sababu siwezi kufasiri, mimi sio nabii.
Ndiyo.
Tungeweza kumuuliza nabii sasa, je, vipi kuhusu hizi nyaraka na sisi inakuwaje? Sawa?
Ndiyo.
Tumsikie nani ndugu Branham anasema katika ni ujumbe unaitwa Waebrania sura ya 3.
Waebrania sura ya 3.
Ilihubiriwa 57
57
09 01
09 09 01
M ni ya asubuhi.
Ya asubuhi.
Ndiyo.
Waebrania sura ya 3.
Ndiyo. Kama umeipata unaweza kuisoma.
Ya asubuhi.
Paragrafu ya 100.
No, unaweza ukasoma ndugu.
Paragrafu ya 105.
Paragrafu yake ya 105. Waebrania mlango wa 3. Umehubiriwa mwaka 57, mwezi wa 9 tarehe 1 asubuhi.
Ndiyo. Sasa Paulo alikuwa akiwaambia hayo wasikilizaji.
Ndiyo.
Hao ni wasikilizaji eh?
Ndiyo.
Wasikilizaji wake wa Kiebrania.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa hawakuwa na vinasa sauti siku hizo.
Okay.
Kwa hiyo wakati huo Paulo alipokuwa yuko anaongea, hawakuwa na vinasa sauti.
Ndiyo.
Sawa, kwa wakati huo.
Ndiyo.
Kama tulivyo navyo hapa.
Ndiyo.
Leo hivi sasa sisi tuna vinasa sauti.
Ndiyo.
Bali walikuwa na waandishi waliokuwa wameketi pale wakiandika wakati Paulo alipokuwa akilihubiri. Kwa hiyo Paulo alikuwa anahubiri kama ndugu Branham anahubiri.
Ndiyo.
Sasa wakati ule watu walikuwa wanaandika. Wanaandika.
Na maana za ujumbe wa Paulo ulirekodiwa kwenye makaratasi.
Makaratasi. Afu kapelekwa makanisani
Kwa hiyo wahudumu wanaenda kusoma makanisani.
Wanasoma makanisani.
Kipindi kile wanaita masinagogi.
Masinagogi.
Ndiyo.
Haya, sasa kwa wakati huu ndugu Branham wanasema kwa wakati ule walikuwa wanaandika, lakini sisi leo tuna kanda zimerekodiwa. Anaendelea. Na hivyo ndivyo lilivyo hapa.
Okay.
Tunalipata kwa vinasa sauti, na kanda hizi zinasambazwa ulimwenguni kote.
Okay.
Unaona, wakati wa Paulo alikuwa anapeleka zile nyaraka kwenye makanisa yote. Sasa na nabii anasema hizi kanda zinaenda ulimwenguni kote.
Kwa yeye kama mjumbe.
Unaona? Yeye kama mjumbe akiwa anahubiri
kwamba wa Paulo ilikuwa wanaandika nyaraka.
Mungu akubariki sana.
Anapeleka masinagogi, huduma tano wanasoma.
Amen. Amen.
Kwa hiyo sasa wakati wa Branham amesema teknolojia inaendelea.
Teknolojia imeendelea, kwa hiyo zinarekodiwa kwenye kanda.
Ndiyo. Ndiyo.
Na zinasambazwa ulimwenguni kote. Ulimwenguni kote huyaonyesha ya kwamba ni kweli dini yetu si ya bure. Yesu Kristo ni yule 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 aliyefufuka, jambo lile lile. Sasa haitupasi kutojali.
Naona hapo umeruka kidogo ndugu.
Ndio.
Dini yetu si ya bure.
Ndio.
Ni Yesu Kristo yakini.
Yakini, okay. Ni Yesu Kristo yakini aliyefufuka. Mungu akubariki sana.
Ndiyo.
Ndugu, Catch the Vision ni nzuri eh?
Ndio.
Yeah. Jambo lile lile.
Ndio.
Sasa haitupasi kutoujali.
Kutoujali huo ujumbe.
Kwa hiyo wakati wa Paulo, nabii sasa anaweka wazi, wakati wa Paulo alipokuwa anahubiri walikuwa wanaandika kwa karatasi.
Ndio.
Baada ya kuandika makaratasi yale yanaenda kusomwa hadharani.
Ndio.
Tena alikuwa anachenjiwa, haya anasoma huku na yanapelekwa hivi. Sasa na wakati huu, wakati nabii anahubiri, kanda zinarekodiwa, zinaenda wapi sasa?
Ndio. Ndio.
Ndio shida.
Zinaenda ulimwenguni kama jinsi alivyosema hapa.
Kote. Kwani sasa zinaenda ulimwenguni Ndio.
kuonesha watu kuwa hii ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo sasa ili tuweze kujua ukweli, inabidi zile kanda ziingie makanisani.
Ndio.
Sasa nitasoma sehemu nyingi ambako nabii mwenyewe anazungumzia kwa ajili ya huduma hii ya kanda.
Ndio.
Mpaka makanisani nafika.
Ina maana kwamba huduma ya kanda si ndugu Joseph aliyoianzisha.
Hapana.
Ni ndugu Branham mwenyewe.
Ni ndugu Branham mwenyewe. Tena sio yeye Branham, ni Mungu ndo alimwambia.
Mungu
Kwa sababu kutakuwa na njaa.
Uhifadhi chakula.
Ahifadhi chakula.
Ndio.
Unajua njaa ni ipi ndugu? Leo watu wanazozana makanisani kwa ajili ya mafundisho. Huyo hajui lipi la kweli na lipi la uongo. Kwa hiyo Mungu aliona ya kwamba kutakuweko na njaa.
Yamekuwa mengi sana. Ndio.
Mungu akamwambia hifadhi chakula. Na ndugu, kumbuka ya kwamba
Kwa hiyo hicho chakula kikahifadhiwa kwenye kanda.
Amina, Mungu akubariki.
Ndio.
Na ndugu, kumbuka ya kwamba hizi kanda hazikuja kwa ajili ya wahudumu tu. Zilikuja kwa ajili ya bibi harusi.
Samani ndugu, tunaona wahudumu ukienda Katoliki, wao ndio wanaosoma Biblia, kisha wanakuja na fasiri kwa watu.
Ndio shida.
Ina maana si Kwa hiyo wahudumu wana kazi ipi?
Mungu akubariki. Yaani umeenda moja kwa moja kwenye point. Kwamba hizi kanda, mpendwa, hazikuja kwa ajili ya wahudumu,
Zimekuja kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya bibi harusi ulimwenguni.
Ndio.
Na lengo pekee ya kanda kuja ni kwa ajili ya kupata uzao mteule. Kama kuna bibi harusi, haijalishi, unajua watu wanaweza akawa ni mhudumu kanisani hivi na hivi na akawa sio bibi harusi.
Ndio.
Lakini kanda zimelengwa kwa ajili ya bibi harusi, Yes, ndio maana ukisikia tutasoma kanda hapa, kuna wengine walikuwa wanasikiliza kanda, wakati wanaposikiliza kanda wanamwandikia barua kwamba ndugu, nilikuwa nikisikia kanda nikajazwa na Roho Mtakatifu.
Kwa ajili ya mzao teule.
Wengine wanapokea Roho Mtakatifu, uponyaji unapatikana kwenye kanda. Kwa sababu gani? Inaenda kumlenga bibi harusi.
Ndio.
Ila sasa shida ndo hii umesema, wahudumu wanaichukua wanadhania kwamba kanda ilikuja ni kwa ajili ya wahudumu, kwamba tutatoka twende sasa kuwafasiria watu kwamba unajua hawatoelewa, inabidi sisi tuwaeleweshe. Unishikilie, ushike hili jambo vizuri.
Inabidi sisi tuwaeleweshe kwa sababu nabii amesema kwamba wahudumu watachukua hizo kanda na wajifunze, kisha watoe conclusion yao wenyewe.
Tuwaeleweshe. Ndio mpendwa, tutaenda pale. Nabii kuna sehemu anazungumza kwa ajili ya Unikolai.
Ndio.
Anasema, au niisome?
Ndio, endelea ndugu, tusitoke kwenye topic.
Tusitoke kwenye topic.
Endelea.
Nitaisoma, nitakuja kupasoma. Umeenda sehemu pazuri sana.
Ndio.
Basi kwa kuwa ndugu umeniruhusu niendelee, nitasoma ujumbe.
Ndio. Ndio.
Utanisamee nijiweke vizuri kabisa kama ulivyoniambia.
Ndugu, hii ni Catch the Vision, uko huru kuleta kile ambacho nabii amesema.
63 11 28 ujumbe.
63
11 28 28 Ujumbe unaitwa Ushuhuda.
11 28. Ujumbe unaitwa Ushuhuda.
Paragrafu ya 19.
Ulihubiriwa asubuhi.
Yeah. Kumbuka hapa ndugu ameshazungumza kwamba kanda sasa zinanaswa na zinapelekwa ulimwenguni.
Ndio.
Hapa tunaanza kusoma ujumbe nukuu moja moja, alafu tutakuja kuona kuna Unikolai sasa umeingia baada ya hizi jumbe.
Ndio.
Huduma ya kanda ni ya ulimwenguni, ya ulimwengu wote.
Ndio.
Kila mahali. Nafikiri ni njia moja pekee. Subiri nisiseme pekee.
Ndio.
Nafikiri ni njia moja alionayo Mungu kusambaza ujumbe katika nchi za makafiri.
Ndio.
Ni huduma ambayo Mungu ndo Mungu alionayo, ndo njia Mungu alionayo kusambaza katika nchi za makafiri.
Ndio.
Kule ambako yabidi zifasiriwe, na kule Ujerumani na kwingineko wanazo kanda zinazopelekwa katika makusanyiko yao ya mamia na mamia ya watu, nao hutia vitu vidogo katika masikio yao na kuvichomeka katika kinasa sauti.
Ndio.
Na jinsi tu ninavyozungumza, mhudumu husimama huko na kuzungumza vile vile na katika lugha zingine.
Ndio.
Acha tuishie hapo ndugu, unaona kwamba huduma ya kanda ni ya ulimwenguni. Nabii ndo anasema hapa, sio Ni huduma ya ulimwenguni kote.
Ni ya ulimwenguni kote. Ndio.
Kwa hiyo unaona watu wana huduma tano. Kuna huduma ya kanda. Ni huduma ambayo kwamba tuliona ile kwenye nini? Kwenye kilichopita kwamba kuna mapenzi makamilifu ya Mungu na ni neno lake.
kipindi cha kwanza
Kwa hiyo huduma ya kanda ni mapenzi makamilifu ya Mungu.
Sio kazi, sio ndugu Joseph aliyoileta.
Sio ndugu Joseph.
Maana tumemsoma ni ndugu Branham mwenyewe.
Ni ndugu Branham.
Kwamba ni ya ulimwenguni kote.
Ni ya ulimwenguni kote.
Ndio.
Acha tuchukue andiko nyingine.
Ndio.
Tanisamee, tutaenda taratibu. 62 03
62 62 03 18.
18. Neno lililonenwa ndilo mbegu ya asili.
Ndio, huo ujumbe uko kwa Kiingereza haujawa kwa Kiswahili bado.
Ndio, ni paragrafu ya 12.
Ndio, the spoken word is the original seed.
Sasa tunaomba ya kwamba utaleta mioyo ya kukuelewa wewe leo.
Ndio.
Wale wasiokuelewa, wale walete wenye dhambi watubu.
Ndio.
Walete wagonjwa kwa maarifa ya uponyaji ya Mungu.
Ndio.
E Mungu, bariki watakatifu wako na ufunge mioyo yao pamoja.
Ndio.
Na kanda hizi zinapokwenda mjini na makanisani.
Ndio.
Au mi labda au paone vizuri ndugu.
Niko nakufuata ndugu.
Na kanda hizi zinapokwenda mijini na makanisani.
Ndio. Okay.
Kote kote katika mataifa.
Huyo ni ndugu Branham.
Ni ndugu Branham ndo anaongea.
Kwamba hizi kanda zitaenda na makanisani, ndo chakula Cha bibi harusi.
ambacho ndicho chakula cha bibi harusi. Ndiyo.
Kote kote, mataifa kote ulimwenguni, jalia ndugu wahudumu ambao labda wakati fulani hawatakuelewa waelewe sasa, ili kanisa lako lipate kutayarishwa. Kwa hiyo kanisa linatayarishwa na kanda.
Ina maana Kwamba wale wahudumu ambao, maana kwa Kiingereza iko clear sana, Amesema who has may be once misunderstood, ambao walikuwa hawaelewi.
Iko clear, isome. ambao walikuwa hawaelewi, Ndiyo.
Ina maana kwamba kanda inapokuja Inawapatia clear understanding.
inawapatia uelewa. Amen. Sasa itampa understanding mhudumu tu. Je, bibi harusi ni kwa ajili ya mhudumu?
Ndiyo.
Sorry, kanda ni kwa ajili tu ya mhudumu? Ni kwa ajili ya bibi harusi. Sawa, wakati inakuja inaingia makanisani na utaona
Yaani ni lengo la nabii ni kwamba kanda ziliponakiliwa zichezwe kanisani.
Amen. Na kuna sehemu tutafika ya kwamba hata nabii alipokuwa ni mzima, akiwa yuko anahubiri, watu walikuwa wanamfuata connection, walikuwa wanamfuata watu makanisani kwao Ulimwenguni, wako kwenye simu wote, nao wachungaji wanakaa wako wanamsikiliza nabii.
ulimwenguni kote. Ndiyo. Sasa itakuwaje kuwe wachungaji ndugu, wakati tukisema kwamba tucheze kanda, ina maana kwamba inakuwa ni huduma ya mtu mmoja.
Kwa wakati mmoja. Ndiyo.
Maana Waefeso imesema kwamba zile huduma tano zimewekwa kwa ajili ya kukamilisha mwili wa bibi harusi.
Ndiyo.
Sasa tukisema kwamba inachezwa makanisani, sasa kazi hawa wengine ndugu.
Ndugu,
Kwa hiyo ulifikiria unapoongea, ulifikiria hilo pia.
Ya, nashukuru sana kwa kunipatia muda wa kulifikiria. Nitalifikiria na tutalifikia.
Ndiyo.
Tuchukue ujumbe mwingine ili tumalizane.
Tunaenda kwenye ujumbe mwingine
wa 63 07 21.
63 63
07 21.
07 21.
Yeye hujali.
Ndiyo.
Je, wewe unajali?
Ndiyo.
Paragrafu ya 82. Kuzaa matunda yapasayo toba, kuonyesha uaminifu. Kama ninyi watu mnafanya hivyo asubuhi ya leo, mtakaoombewa, nanyi watu mnaosikiliza kanda hii kote ulimwenguni, na baada ya kanda hii kuchezwa na muhudumu ama mtu anayeicheza katika makundi ya makusanyiko huko msituni ama popote mlipo, mnaoicheza kwanza mtafanya toba yenu ya dhahiri, kisha mje mbele mje bila chochote moyoni mwenu ila imani na kuombewa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Hapo ndipo dawa itakapofanyika kazi. Kwa hiyo huko unaona,
Ndio maana wahuduma wamepewa kazi tayari.
Ndio, sio kwamba hawana kazi, sawa, lakini priority, yani jambo la kwanza ni hii kanda, kwa sababu ndio inabeba ujumbe.
Ndiyo.
Na ndugu, tutafika kule tutaonesha kwamba ujumbe hauhitaji fasiri, brother.
Ndiyo.
Ujumbe ni Biblia iliyofasiriwa.
Ndiyo.
Kwa hiyo inahitaji mimi kama mhudumu nichukue ile Biblia iliyofasiriwa nikuletee mpendwa, Bwana akubariki.
Ndiyo.
Mungu amemtuma mjumbe kwa ajili ya kutuletea ujumbe huu hapa, usikilize.
Ndiyo. Ndiyo.
Jambo tunalolifanya wahudumu ni kwamba tunawaambia watu kuna ujumbe, kuna mjumbe.
Ndiyo.
Ikifika sehemu ya kusema brother, tuoneshe yule mjumbe na ujumbe, nahitaji kumsikiliza, wanamfunga Branham mdomo.
Ndiyo. Kwa hiyo wao wanasema
Yeah, Branham akitaka ingawa Bwana, wanamfunga mdomo. Unaona ndugu Branham hapa alitaka kusema hivi na hivi, tuchukue ndugu Branham hapa anasema hivi na hivi. Mwache nabii ndiye aliyetumwa na dhamana kwa ajili ya bibi harusi.
Ndiyo. Ndiyo.
Naenda kumalizia kama jumbe mbili, alafu tutanani.
Ndiyo.
Sawa?
Ndiyo, niko nakufuata ndugu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Tuko pamoja.
Kwa hiyo sasa, mpendwa, hii nukuu nitaisoma, ni nukuu ambayo moja kwa moja inaendana na swala linalofanyika duniani kote, ambako watu sasa hivi wako wanasikiliza kanda ulimwenguni kote.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa na hilo swala lilifanyika toka zamani. Unaona, muungano usioonekana wa bibi harusi wa Kristo, 65 11 22.
Ndiyo. Ndiyo.
Paragrafu ya 300 sita.
Muungano Ndiyo.
Ndiyo. Ninaposema jambo hili sasa,
Ndiyo. Paragrafu yake
ya 306.
Ndiyo.
Ninaposema jambo hili sasa, Hili linaenda kote nchini, huko New York. Sasa ni saa 5:25.
Ndio. Saa 5:25.
New York huko.
Ndio.
Juu kule Philadelphia na karibu kote, hao watakatifu wapendwa wanaoketi kule wakisikiliza sasa hivi.
Ndio.
Katika makanisa kila mahali. Manake nabii alikuwa yuko anahubiri hapa. Watu wakiwa makanisani wamekaa wako wanasikiliza nabii.
Yeye yuko Marekani.
Yuko Marekani.
Watu wanakusanyika kwenye nchi Duniani kote.
Kila mahali. New York, Philadelphia, watu wa Canada wanakusanyika, wako kwenye.
Ina maana haikuanza leo.
Hapana. Masuala ya Tai yanakusanyika pamoja, sio leo.
Sio ndugu Joseph. Ndio.
Ndugu Joseph amekuja kupiga bibi harusi kama kakofi hivi kwamba amka bibi harusi, uko wapi?
Ndio.
Mpango mkamilifu wa Mungu ni huu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunatakiwa kujiingiza kwenye mpango mkamilifu wa Mungu. Namalizia hiyo.
Na hizi zote nukuu zilikuwepo tu.
Zilikuwepo.
Hadi tusubiri ndugu Joseph aje kumshtua bibi harusi.
Ndo hapo.
Ndio.
Issue ilikuwa ni kwamba
Ndio.
Jina la Bwana libarikiwe. Issue ilikuwa ni kwamba kama bibi jina la Bwana libarikiwe.
Ndio. Amen.
Subiri nichukue nani eh? Haya, tusubiri tuendelee hapa.
Ndio.
Anasema hivi, juu kule Philadelphia na karibu kote kule, hao watakatifu wapendwa wanaoketi kule wakisikiliza sasa hivi katika makanisa kila mahali, huko juu kabisa, huko chini kabisa, karibu na Mexico, huko kabisa karibu na Canada, na kila mahali kote kote, maili 200 popote pale katika bara la Marekani ya kaskazini hapa, karibu yote watu wako chonjo wakisikiliza hivi sasa, maelfu mara maelfu.
Wakati mmoja.
Yes, ndugu, Kwa wakati mmoja nabii yuko anahubiri hapa Mexico, wanakusanyika sehemu yoyote, watu wamekusanyika kwa ajili ya kusikiliza.
At the same time. Ndiyo. Ndiyo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndiyo.
Kwa hiyo umeona ya kwamba huduma ile ya tai wanakusanyika pamoja haikuanza leo, ni mambo yalifanyika, ni jumbe nyingi sana, wahudumu wanajua, lakini unajua shida ni kwamba mhudumu ni kwamba amekuja na somo lake la leo nitafundisha kwa ajili ya ujumbe unaitwa Mabirika yavujayo.
Ndiyo. Ndiyo. Mabirika ya vujayo. Ndiyo.
Kwa hiyo yeye Aliwahi kuhubiri.
Na nabii aliwahi kuhubiri.
Kwa hiyo anachukua point tu pale, sasa anasema mabirika yavujayo, Aya, viruweruwe, mabirika yavujao vile.
Anachukua vifurukutamikia, viruweruwe, Ndiyo. Ndiyo.
Sasa yeye anachukua pointi hapa na hapa na hapa. Kuna vitu vingi. Kwa mfano kwenye huu ujumbe
Sasa wanasema zile stori za ndugu Branham akianza, asante ndugu Caps, asante sana ndugu Nevo, leo kuna joto sana. Wanasema kwamba vile vyote havina umuhimu.
Ni neno. Kwenye Biblia Paulo alimtuma Timotheo, nenda kaniletee koti, iliandikwa ni neno.
Ndiyo.
Paulo
Kwa hiyo chote kilichoandikwa kwenye kanda, kilichonakiliwa ni neno.
ni neno, ni neno. Kofia ya ndugu Branham ni neno. Ndivyo wanaongea wahudumu, na mimi ninaamini hivyo.
Ndiyo. Wanaongea, je, ndivyo ndugu Branham anavyosema?
Ninaamini ndugu Branham anasema yote hii ujumbe ni chakula kilichohifadhiwa. Kwa hiyo kikihifadhiwa kiko fresh, hakuna uchafu mle.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama ukisikia nabii anafanya ni neno kwangu na kwetu.
Samani ndugu, Hapa hatuna, si sehemu ya mitazamo na si sehemu ya mastatement, maana tumeona wahudumu wamefanya mastatement mengi sana.
Ndio.
Oh, kiato cha nabii ni neno. Ni lazima uthibitishe na nukuu ya ndugu Branham.
Acha nikuoneshe nukuu ndogo tu ambayo wote tunaifahamu.
Ndiyo.
Dada Hattie Wright, yeye dada Hattie Wright alikuwa amekaa, ndugu Branham anaenda kumletea, alikuwa na Ndio, nadhani unaijua.
Ndiyo. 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 Hiyo imeandikwa ndugu, imeandikwa. Sasa Ya kiatu, kwa sababu wahudumu sana sana upako ukiwa mwingi, tutarudia kwenye hiyo pointi ndugu.
Ndio.
Upako ukiwa mwingi unakuta oh, tai ya ndugu Branham ni neno, semeni amina. Ndugu, naamini kama leo tunazungumzia huduma ya kanda ni kukwepa hizo itikadi ambazo watu unajazwa sana.
hayo mambo, Hizo itikadi.
Oh, ndugu Branham alikuwa akiongea neno tu, Sister Meda anachukua ujauzito. Sasa ni lazima ni lazima kuwa Unahakikisha unachokisema ndicho Branham amesema.
Hapana. Ndio. Mungu akubariki sana.
Tuendelee na somo ndugu, tusitoke kwenye hilo swala.
Hiyo umeniambia ni ukweli kabisa.
Ndio.
Ndio maana Mungu ameturudisha kwenye ujumbe.
Ndio.
Maana kwa kumsikia mjumbe sana, kuna vitu vingi sana ambavyo hatuwezi kuviongea tena.
Ndio. Ndio.
Nashukuru sana kwa hiyo.
Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba chochote ambacho ndugu Branham alikifanya kwenye kanda na kikahifadhiwa ni neno kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo sasa Tumeona ya kwamba kumbe ndugu Branham alikuwa akihubiri hapa, watu wakiwa wanazunguka sehemu zote, maeneo mengi sana.
tunaweza kuendelea ndugu. Ndio. Tumeipata vizuri hiyo, unaweza ukaendelea na nyingine.
Okay.
Ndio.
Sasa nukuu ziko nyingi Zenyewe zinajielewesha.
Kwa sababu zote zinajielewesha zenyewe. Ndio, hauhitaji fasiri ndugu. Ndio.
Kutoka kwa tatu ndugu.
Kutoka kwa tatu.
Sifuri
Third Exodus.
Na ilihubiriwa 63 06
63 06 30 asubuhi.
M Asubuhi.
Ndio.
Sasa wakati mwingine paragraph ya 14.
Paragraph ya 14.
Sikia gisi nabii anazungumza.
Maana watu wanatufuata ndugu, ni lazima kuwe sure na kile unachosoma.
Oh, ndio.
Paragraph ya 14.
Kumbe wako wanatusikiliza.
Ndio.
Ni vizuri. Paragraph ya 14. Sasa wakati mwingine katika kuzungumza juu ya jumbe hizi namna hiyo, ninasema mambo ambayo ni makali sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndugu Branham huyo. Na ndio maana uone kwamba kusikiliza kanda kanisani ni muhimu.
Ndio.
Ni makali sana. Nami kwa kweli siyakusudii kwa kanisa hili hapa.
Ndio.
Kwa hiyo anapokuwa anazungumza vitu hakusudii vile anavyovisema kwa kanisa hili, maana kuna makanisa mengine ambayo Bwana anamruhusu aseme, atayasema.
Ndio.
Ama chochote kile, kumbukeni, wakati nikihubiri huo unazunguka ulimwenguni kote.
Ndio. Ndio.
Unaona? Nasi tuna huduma ya kanda kote ulimwenguni, nao wanazipeleka jumbe hizi huko misituni na kila mahali, na Roho Mtakatifu wakati mwingine ananiongoza kusema jambo fulani ambalo huenda likawa ndilo jambo ambalo ndilo hasa analolitaka kwa ajili ya mtu fulani huko mbali Australia.
Ndio. Hapa tunapoishi.
Bahati nzuri na sisi
Ina maana alikuwa anatuzungumzia sisi.
Yeah, kuna mambo ambayo ndugu Branham alikuwa anazungumza wakati ule.
Ndio.
Kumbe hilo swala Mungu Kwa kuwa yeye ni nabii, Mungu alikusudia kwamba kwa mfano ndugu John, hilo swala ulikuwa nalo moyoni, ulikuwa na mzigo huo.
Hii ni nzuri sana. Ndio. Ndio.
Sasa Mungu akalizungumza kwa nabii kupitia kanda ili Yeah.
kupitia kanda, ikahifadhiwa. Ndio.
Mchungaji atakapoweka hiyo kanda mibarani, unaanza kusikia hey, hii ni ya kwangu,
inanihusu mimi na nchi yangu.
Inawezekana labda uko unaugua, unahitaji kupata Roho Mtakatifu.
Ndio.
Na formula yote Mungu alimpatia nabii.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wakati unapata, unajua jinsi mchungaji ataipeleka ni tofauti na nabii.
Maana wachungaji tunawaona wengi akihubiria kama ujumbe huu kutoka kwa tatu, anaenda straight kule kwa ambako nabii ameanza mahubiri. Anachukua nukuu zake tatu afu anahubiri masaa matatu.
Umeona?
Ndio.
Anahubiri masaa matatu pa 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 pa. Afu Nukuu tatu.
lakini nukuu tatu peke yake. Na huo ujumbe ni wa masaa mawili.
Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba Ameweka fasiri kwa sababu ukiweka fasiri ndio ile nadhani ndugu uliwahi tena kuniambia kwamba ndugu, kuna mambo matatu ambayo nadhani na nabii pia
ameweka fasiri. nabii ndo amesema. Ndio.
Nabii amesema kwamba kuna mambo matatu hatupaswi kufanya. Kuna kukatakata neno, kuliweka neno sehemu ambayo haistahili, vibaya.
ndio, na kulifasiri Ndio, sote wahudumu huwa tunafanya hivyo.
ambapo kuniambia Ndio, kwa sababu
kama jinsi ulitaka kuanza kusema kwamba hata kofia ya nabii.
Umeona? Kwa sababu gani? Mimi ni mtu kwa kuanzia.
Ndio.
Kwa mfano nikiwa na jambo na mtu fulani, nitamtengenezea nukuu za kumuonesha kwamba kile anachofanya ni kibaya.
Ndio.
Ni kweli kile ni vizuri nukuu hiyo.
Ndio.
Lakini je, hakuna ujumbe ambao nabii amezungumza kwa ajili ya hii? Kwa sababu jinsi mimi nitakavyolipeleka itakuwa kama kumshtumu ndugu, kumstaki ndugu.
Ndio.
Lakini umemsikia nabii akiwa anahubiri.
Ndio.
Nabii anahubiri kwa upole, kwa ustaarabu, mpaka anampeleka mtu kwenye toba na mtu anajutia makosa yake.
Ndio.
Umeona ndugu?
Ndio.
Basi acha twende huko.
Twende na nukuu zingine ndugu.
Nukuu zingine, oh, Mungu akubariki.
Twende na nukuu zingine.
Muungano usioonekana wa bibi harusi wa Kristo tena ni ujumbe ule ule
Invisible Union
wa 65 11 25.
Ndio.
Paragrafu ya 339.
339.
339.
Sasa baba, kwa kuwa tunaona kote nchini, kote ulimwenguni, katika Afrika, idadi kubwa kupitia Afrika Kusini, Msumbiji, na pia natugusia mpaka sisi watu wa Afrika.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Msumbiji, kote nchini makusanyiko madogo yakichukua kanda hizi.
Ndiyo.
Na kwa hiyo hii kanda itaenda kwa mataifa 20 na kitu.
Ndiyo.
Mataifa mbalimbali wanaanza kuliona na kujiondoa.
Okay.
Yeah.
Ina maana kinachotutoa utusitusi kwenye macho ni kanda.
Umeona? Yes. Baada ya kanda kuletewa makanisani, Unaona, kumbe ni hiki.
tunaanza kuona.
Oh, kumbe hapa Hapa mchungaji alikuwa tupanga hapa, kumbe ni Unikolai.
Kumbe tuko kwenye Unikolai.
Unasema na kujiondoa, sio kwamba sisi au watu ndio wanajiondoa. Ni baada ya kuona ujanja. Unajua, mimi mara nyingine nasema wandugu wengine, samahani, si kwamba nawasema wandugu.
Ndiyo.
Wanakataa kuzicheza zile kanda, labda kwa sababu ya, labda mi kwa mfano niseme, nina maisha machafu, nilioa wanawake watatu wanne.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikija kuweka kanda, afu namsikia nabii anakataza wanawake watatu wanne mibarani, kanisa yote itanikimbia. Ndio maana sitacheza kanda, nitafundisha mafundisho ya kukazia fundisho langu. Unaona ndugu mpendwa John?
Ndiyo.
Kwa hiyo nabii anasema kote mpaka Afrika, na anasema Msumbiji. Msumbiji ni karibu na Tanzania.
Ndiyo.
Sawa? Anasema wanaliona, wanapokea zile kanda makanisani.
Ndiyo.
Na wanaanza kuondoka.
Ndiyo.
Anasema na kujiondoa mamia na mamia yao.
Ndiyo.
Hutachukua wengi.
Ndiyo.
Kwamba Mungu kupitia zile kanda, Mungu hatachukua watu wengi.
Ndiyo.
Hutachukua wengi Bwana. Ndipo hapo yule mshiriki wa mwisho atakapookolewa kwenye ule mwili, Kristo atakuja.
Ndiyo.
Kwamba hizi kanda zinachukuliwa zinapelekwa makanisani, watu wanaona, na hao watakaoona ni bibi harusi brother. Baada ya kuona, Mungu atakuwa yuko na wachomoa wadogo wadogo, eti baba hautachukua wengi. Na yule mshiriki wa mwisho atakapoliona na anatoka, nasema baba, hapo ndo utakuja sasa. Umeona, ni kupitia kanda.
Kupitia kanda.
Ndiyo mpendwa. Umeona? Acha nisome nyingine.
Ndiyo.
Leo maandiko yametimia.
Leo maandiko yametimia.
Yeah.
Naamini wapendwa mnatufuata vizuri sana kwamba mamia na mamia wanapokea kanda hizo.
Ndiyo, makanisani.
Na baada ya kupokea kanda zikachezwa kanisani, ndo wameona ukweli.
Wanaona.
Oh, kumbe haya tunayofanya kama wale wachungaji wanaochunguza mabinti, watu watajuaje ukweli?
Ndiyo. Amina.
Wekeni kanda.
Amina, hiyo ni kweli.
Wale wachungaji waliooa vibaya, mtajuaje ukweli? Wekeni kanda.
Amina ndugu.
Wanaofanya mambo ambayo nabii hakusema, zile ngoma za asili mmeziingiza kwenye ujumbe, mtajuaje? Wekeni kanda.
Ndiyo.
Karibu ndugu. Karibu ndugu.
Kuna nukuu mbili ambazo nazisoma na tunamaliza.
Ndiyo.
Acha nianze na Bado tunamaliza hii sehemu ya nani.
Tunamaliza, bado hujazungumzia. Ndiyo. Utakuwa na dakika zingine ndugu kwa ajili ya ndugu Joseph Branham.
Hamna shida mpendwa.
Ndiyo.
Utuonyeshe Baba. Acha Utuonyeshe Baba ni ujumbe.
Utuoneshe Baba. Show us the Father.
Ndiyo. Ulihubiriwa 63 06 06.
63 06 06.
Paragrafu ya 113.
113.
Na sasa ninatambua ya kwamba haya yanarekodiwa.
Ndiyo.
Na kanda hizi tuna huduma ya kanda kote ulimwenguni.
Ndiyo.
Na watu wengi hapa tu usiku wa leo, ambapo yapata watu 1000 wanasikiliza.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo watu wako wanasikiliza kwa wakati huo huo.
Ndiyo.
Kabla kanda hii haijasimama, kutakuweko na watu 10,000 mara 10 watakaosikiliza.
Ndiyo.
Mnaona kote ulimwenguni kwamba nabii na ubiri hapa, kutakuwa na watu maelfu kumi na maelfu kumi wako wanasikiliza kwa wakati ule ule, dunia nzima wako wanasikiliza. Kwa hiyo ni swala nabii alikuwa bado yuko ni mzima.
Na maana hawa watu wanaosema kwamba hivi ni vya Joseph hivyo.
Na wanasema kwamba wengi wanasema kwamba ni wanafuata utaratibu wa Papa wa Roma.
Papa wa Roma, kwani kwa sababu wengi wanazungumza hicho kitu ndugu, ni vyema umekileta. Wengi wanasema kwamba kama tutamfuata ndugu Joseph huko Marekani, ina maana kwamba amekuwa papa wa ujumbe.
Wa ujumbe ndo wanaongea.
Lakini nimeona wachungaji wengi hususan huko kutoka Nyarugusu huko na wengine wanatoka mkoa wa Kigoma.
Ndio.
Waumini wamesafiri, wameenda Marekani, lakini wanatengeneza kanda zao, na wao wahudumu, wao waumini wanawafata hata wakiwa Ulaya, hawaoni kuwa ni upapa, lakini ndugu Joseph wanasema ni upapa.
Ndio. Ndio. Umeona eh? Umeona eh? Sasa Sasa mpendwa, kama utamsikiliza ndugu Joseph, kwanza haji proud, hajitukuzi.
Ndiyo, ndiyo, ina maana sio upapa,
Yeye anachokifanya anawapointi watu, anawaambia chezeni kanda.
ndiyo,
Sawa? Sio upapa.
ndo kazi anayowaambia tu watu.
Ni hiyo. Sawa?
Ndiyo,
Lakini hao watu unaweza kujiuliza kwamba kama mtu kama ulivyosema watu wanaenda mbali, wanacheza kanda za wachungaji wao waliobaki Afrika.
sisi tuliwahi kucheza kanda ndugu, sisi tuliwahi, mchungaji wetu kipindi fulani alikuwa natuletea kanda za mchungaji, yani babu yetu wa imani, tunamsikia.
Na nyie pia Umeona? Umeona? Unaona sasa kama watu wanaweza kufika katika hatua hiyo, ni makosa makubwa sana ndugu.
Ndiyo, ina maana tulikuwa tumekosea. Ndiyo.
Kuna mtu pekee, huduma pekee iliyopewa ambayo kama mngeweza kusikiliza mngeweza kuokolewa ni ujumbe wa wakati wa jioni. Usingeweza kumchukua mchungaji back, kwa sababu yeye atakufundisha kile alichokipata kwa mchungaji wake, na kile alichokipata ni doctrine ya mchungaji wake, na ukiendelea kumsikiliza
Kwa hiyo inaenda doctrine kutoka from one person to another one.
inaambukizwa.
Ndiyo,
Sawa. Lakini kama ukisikiliza moja kwa moja kwa nabii, atavunja doctrine kwanza ya mchungaji wako, atakufunga moja kwa moja na Kristo, kwa maana alisema sikuja kuwafanya watu wanifuate, nilikuja kuwafanya watu wawe na mahusiano mazuri na Mungu.
ndiyo, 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 ndiyo,
Sawa mpendwa. Sasa baada ya kuwa tumepata hili swala na tumeona ukweli, maana sikuzungumza yangu, tumesoma tukio.
ndiyo. Ina maana kwamba wapendwa, nafikiri tumesikia vizuri sana, kama vile mlivyokuwa na shauku ya kwamba ndugu Deus angelikuwa na muda mzuri sana wa kuongea na kuweka mambo clear.
Ndio.
Kuna komenti ya ndugu yetu mpendwa ambaye Mungu akubariki sana kwa komenti nzuri uliyotoa.
Ndio.
Ndugu amekuwa na muda mzuri na ameelewesha kuhusiana na kusikiliza ujumbe kwa wakati mmoja. Havikuanza na ndugu Joseph, bali ni ndugu Branham mwenyewe. Wakati akiwa hai, watu walikuwa wanakusanyika ulimwenguni kote, na ndo huo huo mfumo ambao ndugu Joseph anakuja kuwakumbusha watu.
Ndio. Amen. Ni hivyo.
Kwa hiyo ndugu, tunaenda kwenye hatua nyingine, tuoneshe sasa,
Muhimu wa ndugu Joseph.
maana ndugu aliuliza kwenye komenti akasema roho wa Eliya anakuja mara 5. Sasa kama ndugu Joseph ni nabii, atakuwa anakuja mara 6. Oh, ndugu Joseph ni nabii tu kama mchungaji, kama wachungaji wengine ni manabii. Nabii amesema nini kuhusiana na ndugu Joseph?
Ndugu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Ya, kabla sijaingia kwa ndugu Joseph, nataka kuweka sasa moja kwa moja kwa sababu kuna kanda tumeshaona umuhimu na hii sikusema mimi.
Ndiyo, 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 ndiyo,
Nataka nionyeshe ya kwamba unaona wahudumu tumekuwa na kauli ya kuzungumza ya kwamba unaona watu inabidi tufundishe ili kwamba watu hawataelewa.
ndiyo.
Inabidi sisi inabidi kuwaelewesha kwa sababu hawataelewa.
Wahudumu hao. Ndiyo.
Sawa? Inabidi neno swala tuliweke ili tumsikie nabii amesema aje.
Kwa hiyo wao hawana nafasi ya kuelewesha.
Hapana.
Kazi yao ni nini?
Kwanza tumsikie nabii anawazungumziaje hao watu.
Ndiyo.
Nabii anasema hiyo ni spirit ya Unikolai.
Je, nabii anatambua kuwa wahudumu?
Ndiyo.
Okay, karibu ndugu.
Mungu akubariki sana.
Ndiyo.
Basi tutachukua spirit ya Unikolai. Nabii anasema hivi.
Roho ya Unikolai
Yeah, tuchukue sasa ujumbe unaitwa wakati wa kanisa la Efeso.
wakati wa kanisa la Efeso.
La Efeso haina paragraph kwa sababu ni kitabu.
Ndiyo.
Nasema hivi.
Ni kwenye nyakati 7 za kanisa.
Amina.
Ndiyo. Karibu ndugu.
Anasema hivi. Ati kama kuna mtu atakuwa ananisikiliza ataanzia hapo.
Ndiyo.
Ati haiwezekani ni swali la kuuliza.
Ndiyo.
Hapo ndipo kabisa Unikolai ulipofikia.
Ndiyo.
Wao wanasema, sikia wanavyosema Wanikolai, ni nabii ndo anasema hapa.
Ndiyo. Ndiyo.
Msijali vile neno la Mungu lisemavyo, hamuwezi kulifahamu.
Ndiyo.
Na ndivyo ndo swali lililo sasa hivi kwamba watu watafahamuje?
Ndiyo.
Hata ucheze kanda asubuhi hadi jioni hawatafahamu.
Ndiyo.
Inabidi kuweko na watu wa kuwaeleza.
Kwamba sisi tuwaeleweshe huduma tano.
Anamalizia tena na nabii anasema sisi, inabidi sisi hivyo hivyo, inabidi sisi tuwafasirie
Ndiyo. Sisi huduma tano.
kwamba hiyo ni roho ya Unikolai.
Ndugu, wewe una ugomvi na huduma tano ndugu?
Hapana, mimi nilikwambia hivi, mimi mwenyewe ni huduma tano. Kazi yangu ndiyo ninaamini, kazi yangu ni kutukuza mapenzi makamilifu ya Mungu.
Ina maana unaamini katika huduma tano. Ndugu, tupee hiyo nugget, ni nzuri sana.
Unasikia kwamba hapo ndipo kabisa Unikolai Ulipofikia.
Ndio. Ndio.
Wao wanasema msijali vile neno lisemavyo, hamwezi kulifahamu.
Ndio.
Inabidi sisi tuwafasirie.
Okay.
Yeah, wanaendelea. Isitoshe hata Biblia haijamalizika bado, haina budi kubadilika wakati na nasi tutawaambia hayo mabadiliko ni yapi.
Wahudumu hao.
Ndio, ndo roho ya Unikolai sasa. Kwa hiyo mtu yeyote ukimuona anajipiga kifua kwamba anaweza kufasiri neno kwamba watu hawataelewa, moja kwa moja huo ni Unikolai, mpendwa.
Lakini ndugu, kwenye huduma tano nikikumbuka, kuna mtu anaitwa mwalimu.
Ndio.
Na yule mwalimu ni kazi yake anafundisha neno. Ndugu Branham ni nabii.
Ndugu, mbona issue iko wazi sana? Subiri nijibu kwa ujumbe.
Maana nabii anahitaji mwinjilisti, anahitaji wachungaji, anahitaji mitume.
Ndio.
Yeye alikuwa nabii ndugu.
Ndio. Ndio, hiyo ni kweli unaongea.
Ndio.
Subiri basi nijibu hilo swali.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Unaona baada ya Unikolai watu kusema hivyo.
Ndio.
Sawa?
Kama gisi hapa wamesema Unikolai.
Yeah.
Kwenye kitabu cha Waefeso.
Sawa, kwamba ni Unikolai, lakini sasa umsikie nabii anavyozungumza. Ya kwamba Mungu alidesign watu. Unaona bibi harusi, eh? Mungu alimdesign na capacity.
Okay.
Yaani bibi harusi hahitaji hata umfasirie. Yeye ana capacity kwamba kile cha kimbinguni ambacho ni kanda ikitoka, yeye ana capacity ya kuchukua kile kitu.
Nabii amesema hivyo.
Ndio.
Karibu ndugu.
Subiri nisome katika ujumbe unaitwa Wakati wa Kanisa la Smirna.
Tuthibitishie na ujumbe. Wakati wa Kanisa la Smirna, kwenye nyakati saba za kanisa.
Na kabla tujasoma hapo niongeze nugget.
Ndio.
Kwamba unajua sisi wahudumu tumejaribu kusema kwamba Bwana aisee leo alinipatia ufunuo. Aisee alinipa ufunuo na Bwana amenifunulia hili jambo, ndio maana nimekuja kuwahubiria hili swala. Sawa?
Wewe una vita na wahudumu?
Hapana, mimi si ni mhudumu ndugu. Ninatakiwa niongee kile ambacho Tumezoea kusema, lakini niwatangazie ndugu zangu wahudumu.
tumezoea kusema. Ndio.
Hakuna mtu yeyote ana ufunuo tofauti na ufunuo aliopewa mjumbe.
Ndio.
Ukiwa na ufunuo na wewe utakuwa mjumbe, kwa sababu mjumbe pekee ndiye aliye na ufunuo. Tutasoma sasa hii ambayo itaambatana na hii
kwenye nyakati kizazi cha Smirna.
Kizazi cha wakati wa Smirna.
Yeah.
Angalia hapa ya kwamba Yesu kwa Roho katika kila wakati anamwandikia mtu mmoja tu kuhusiana na neno la wakati huo.
Ndio. Okay. Ndio.
Ni mjumbe mmoja tu kwa kila wakati anayepokea yale Roho anayoambia wakati huo.
Ndio.
Na mjumbe huyo mmoja ndiye mjumbe wa kanisa la kweli.
Ndio.
Yeye anazungumza kwa niaba ya Mungu kwa ufunuo kwa makanisa yote mawili, la kweli na la uongo.
Ndio. Ndio. Na la uongo.
Ujumbe huo ndio unatangazwa kwa wote.
Ndio.
Lakini sikiliza hapa kwa makini.
Ndio.
Ingawa unatangazwa kwa ajili ya wote wanaokuja katika eneo la ujumbe huo, ujumbe huo unapokelewa kibinafsi na kundi fulani linalostahili kwa njia fulani.
Ndio.
Tunaendelea. Kila mtu, sikiliza sasa hapo. Kila mtu binafsi wa kundi hilo ni yule aliye na uwezo. Aliyo na uwezo wa kusikia. Yaani ujumbe unapokuja kwa kila mtu binafsi, na yule mtu yuko na uwezo, hahitaji, kama mtu ana uwezo unahitaji kumfasiria nini?
Unaweza ukaimalizia ndugu.
Aliye na binafsi wa kundi hilo ni yule aliye na uwezo wa kusikia yale Roho Wa kusikia yale Roho anayosema kwa mjumbe huyo.
wa kusikia. Kila mtu binafsi.
ndio Binafsi. Hahitaji hata
Ina maana hapa katikati ya mjumbe na yeye Hahitaji mtu yoyote.
hakuhitaji mtu. Ni Mungu anaongea kwa nabii, nabii anaambia watu.
Na huyo mtu amedesigniwa kuwa na uwezo wa kusikia.
Ndio, kama kuna bibi harusi amedesigniwa na uwezo.
Naamini bibi harusi mnalipata hilo.
Subiri nimalizie.
Kwamba aliye na uwezo wa kumsikia.
Ambayo sasa hii ya chini ndio inatuvunja hata sisi wahudumu tunaosema tulipata tuna ufunuo.
Ndio.
Inasema hivi, wale wanaosikia hawapati ufunuo wao wa kipekee.
Okay.
Wala kundi fulani halipati ufunuo wao wa pamoja.
Ndio.
Bali kila mtu anasikia na kupokea ambayo huyo mjumbe amepokea tayari kutoka kwa Mungu.
Kwa hiyo hakuna mtu ana ufunuo wake wa kipekee kwamba uje unaona Bwana amenifunulia leo kulingana na hizi siri, leo nitahubiria siri ya paja.
Ndiyo. Nilikuwa nimelala, Bwana akanifunulia, nilikuwa nihubiri hiki, Bwana akanifunulia.
Hakuna ufunuo tofauti na ule ambao ndugu Branham, sio lugha ya ujumbe.
Sio lugha ya ujumbe.
Lugha ya
Kwa hiyo kila mtu anapata ufunuo ambao nabii tayari.
nabii. Yeah. Sasa ukiupata sasa, kwa mfano ndugu, wewe nimekutuma na hii iPad, nenda uwape bibi harusi, sawa? Unatoka na hapa iPad humu kuna jumbe zangu, wewe unafika unaona ndugu Deus kasema, unaanza kufasiri mambo yangu.
Ndiyo.
We sio mtumwa mzuri, sio mfanyakazi mzuri.
Ndiyo.
Mfanyakazi mzuri ni yule ambaye anakuja, wapendwa, nimekuja na chakula ambacho ndugu Deus alisema. Kwa hiyo haya jamani, wekeni hapo tumsikilize. Pa ndiko mimi ninawaambia amen, ninasema amen, kwa sababu tunahitaji kumsikiliza huyo Deus.
Na anahubiria makanisa yote mawili, la ukweli naamini wapendwa tunalipata.
Mawili, na la uongo. Amen.
Lishike lile ono, catch the vision, kwamba kila mmoja anayesikia kanda ana uwezo wa kusikia kile ambacho mjumbe ni nabii anasema, kile ambacho mjumbe huyo amesema, hapati ufunuo wake binafsi.
Amen. Amen. Ndio. Ndio.
Oh, ndugu John, inamaanisha nini? Inamaanisha gisi mjumbe amesema.
Amen. Mungu
Wewe umedisainiwa na uwezo wa kumsikia huyo mjumbe.
Amina. Hiyo ni kweli.
Karibu ndugu, karibu ndugu.
Sasa kama mtu hataweza kusikia, tunamchukua tunamweka kwa sehemu yake, sawa na nabii jinsi alivyomweka kwa sehemu yake.
Ndiyo. Kama gisi nabii amesema, je, sasa twende ndugu.
Ndio nataka kumweka sehemu yake.
Ndiyo.
Ujumbe unaitwa Je, Mungu habadili nia yake kuhusu neno lake?
Ulihubiriwa mwaka gani ndugu?
65 04
65. Tunakwenda kumaliza wapendwa. 65 04
18 e.
18 E.
Yeah, ni paragraph ya
Does God ever change his mind about his word?
Paragraph ya 191.
Paragrafu ya 191.
Sasa ni mengi sana, ni mengi sana yamezungumzwa huko juu.
191. Soma ndugu, muda ni wako.
Muda ni wangu, acha nisome basi, tutafika kule nje mikutanoni na waombea wagonjwa.
Soma, maana hatujafikia kwa ndugu Joseph. Ndiyo. Ndiyo.
Nabii akiwa nje anawaombea wagonjwa na kila kitu namna hiyo, na kando kando ninasema mambo kwa jinsi isiyo dhahiri ambayo kondoo husikia.
Ndiyo.
Kwamba nabii akiwa anaongea anaponya watu na anakuwa anaongea, lakini kama kuna kondoo, ndio maana nilikwambia kwamba kondoo huwa na capacity ya kusikia kile nabii anaongea na anakielewa, kwamba ninaongea mambo ambayo kondoo husikia, wanajua kile kinachonenwa ama kweli ninacho ni chambo tu kwenye ndoano.
Ana catch. Ndiyo. Ninachozungumza. Ndiyo.
Namna hiyo mimi huonyesha zile ishara za kujaribu kuonyesha ya kwamba Mungu anajua katika utambuzi na anajua mioyo ya watu na hufanya mambo haya. Hicho ni kipawa cha Injili. Angalia sasa hapa, muda si muda, kanda inaingia nyumbani mwao,
Ndiyo. Inawafuata hadi nyumbani baada ya kumsikia huku na huku.
hadi nyumbani. Ndugu, kama watu wangekuwa na macho ya kuona, nabii jumbe nyingi sana anazungumza kwa ajili ya kanda, lakini watu wachungaji hawakuweza kuyasikia.
Ndiyo. Ndio njia pekee ambayo mtu anaweza akatambua na macho yakafunguka.
Yes. Wachungaji wahubiri wengi wahudumu sisi hatukuvizungumzia kwa sababu humo kuna jambo ambalo ukiliweka litazungumza linamgusa mchungaji binafsi. Na kumbe huyo mchungaji yuko vibaya, watu wanajua jamaa hafai, kumbe wanaficha.
Kumbe jamaa hafai. Kwa hiyo tuna huduma inayofaa.
Ndio, ni huduma pekee brother.
Ndiyo.
Mungu akubariki sana.
Ndiyo.
Muda si muda, kanda inaangukia nyumbani mwao, imelenga penyewe. Basi kama yeye ni kondoo, anakuja moja kwa moja nalo. Kama yeye ni mbuzi, anapiga hiyo kanda teke. Sasa kama kanda imekujia na wewe hautaki kuisikia, oh, si makusanyikoni sisi, wewe ni mbuzi.
Labda niulize swali. Naamini tumeongea sana kuhusiana na huduma ya kanda na tumeona kwamba si ndugu Joseph.
Ndio.
Na maana ndugu Joseph anahimiza tu kile ambacho nabii amesema.
Ndio.
Huyo ni nabii ambaye anabakia kwenye ono la nabii mkuu.
Amen.
Ina maana wale ambao hawachezi kanda, ambao wanakataa huduma ya kanda ni mbuzi.
Ndio. Amina.
Maana ufunuo ndugu, hatuupati ufunuo siku moja sisi sote.
Ndio.
Kuna baadhi ya wale ambao wanaupata ufunuo leo.
Ndio.
Wakati Yesu alifufuka, Sio wote waliyemuona kwa wakati mmoja.
Amen.
Sasa unaposema kwamba wote ambao wanaokataa kanda ni mbuzi,
Ndio. Ndugu, subiri nikwambie.
Ndiyo.
Kuna asili mtu kama ni Mkristo wa kweli ambaye tuseme sio mbuzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Unajua kuna yule anayekwenda kuwa Mkristo na kuna Mkristo, sawa?
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa mfano mtu umesikia jambo, hujalifuatilia, hujafanya lolote, Hapana, la, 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 unaweka kelele Una kashfu, ukikashfu inaonyesha moja kwa moja uelekeo wako wa milele, ndugu.
Ndiyo. Hujaomba. Na una kashfu. Na Biblia inasema hakuna msamaha.
Sawa. Hakuna msamaha, sawa?
Ndiyo.
Lakini mtu ambaye ni muelewa anaweza kusikia hili swala la kanda, subiri kwanza nilifuatilie. Sisi wote, hili swala lilikuja toka zamani sana.
Ndiyo.
Mimi pia nilikuwa labda linanisumbua, lakini nilianza kulifuatilia.
Ndiyo.
Niliomba mwaka mzima mpendwa, kwa ajili ya swala hili, na Mungu akanithibitishia kuwa ni kweli.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa mpendwa. Kwa hiyo mbuzi atakashfu na kila kitu atafanya, lakini kondoo, Yes brother, atachafua.
Na atamchafua ndugu Joseph. Maana leo watu wanasema ndugu Joseph ni mtoto, aje wamfunze ujumbe.
Ndugu, wao ndo watoto.
Si mtoto wa nabii ndugu.
Wao ni watoto. Kwanza ndugu Joseph alizaliwa kabla na wengine hawajazaliwa.
Ndiyo.
Hiyo ni moja. Kuachana na kuzaliwa, kwa sababu hiyo haimqualify mtu kuwa mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Ndugu Joseph, huduma zote leo kama tuko na Agapao tablet, kama leo tuna CD, kama leo tuna memory, leo kama tuna jumbe hizi tunazozivunia mibarani, ndugu Joseph ana print. Na Hawezi, ndio.
Kwa hiyo ni nabii.
Subiri tuende moja kwa moja huko kwa ndugu Joseph.
Yeah, maana muda wetu unatutupa.
Kwa sababu ya
Kama ungetupatia nukuu za kutosha kwa ajili ya ndugu Joseph.
Kwa ajili ya ndugu Joseph.
Yeah, na tutakwenda kumaliza, na kama muda wetu hautatosha, tutakuwa na kipindi cha tatu.
Ndio.
Maana tunaamini bibi harusi atalishika lile ono.
Amen.
Karibu ndugu.
Ndugu, kwenye kipindi cha kwanza nilisema kwamba ndugu Joseph ni nabii.
Ndio.
Na hakuna nabii bubu.
Ututhibitishie kwamba ni nabii. Ndugu Branham amemzungumzia.
Yeah. Mimi nitamleta ndugu Joseph, nitamchukua ndugu Joseph na Joshua, nitawaweka hivi, alafu nitamweka sasa Branham yeye mwenyewe azungumze.
Ndio.
Kwa sababu ndugu Branham alisema Joshua, unajua watu wako wanapinga, oh sasa kutakuwa na manabii wawili.
Maana Joshua ndugu ni Roho Mtakatifu.
Sio tu hivyo, nabii anasema Joshua yule Joshua.
Ndio.
Unajua watu wako wanazungumza Roho Mtakatifu, but Joshua tunazungumza Joshua mwili. Nabii alisema yule Joshua ni Roho alisema yule Joshua ni nabii.
Ndio. Na nabii ni Roho Mtakatifu.
Na nabii ni Roho Mtakatifu.
Ndio.
Sasa uangalie kwamba mtu anapiga kelele kwamba oh, sasa kuna manabii wawili, lakini hawapendi kuangalia je kwamba ni nabii ndo alizungumza Na anafanyaje huyo nabii?
na anafanyaje huyo?
Kwa sababu Joshua nabii mkuu alikuwa ni Musa.
Ndio.
Na nabii akasema ya kwamba neno la Bwana lisingemjia Joshua wakati Musa akiwa yuko hai.
Ndio.
Huo ujumbe huko. Sawa? Neno la Mungu lisingemjia Musa, sorry, lisingemjia Joshua wakati Musa akiwepo.
Ilibidi
Musa aondoke, ndiko neno la Bwana likamjia Joshua. Na nabii anasema Joshua yule ambaye neno la Bwana lilimjia ni nabii.
Ndio. Ndio.
Huo ujumbe ninao. Kwa hiyo sasa tutauliza, je, kwa wakati ule wa Musa kulikuwa manabii wawili?
Ndio.
Hapo tena swali linawazukia wandugu wanauliza hilo swali.
Ndio.
Kulikuwa na nabii anasema, subiri niisome sasa hapa.
Ningesoma mara moja maana muda wetu unatutupa.
Okay, muda unatutupa.
Ndio.
Sasa kuhusu Joseph kuna jumbe ziko nyingi.
Ndio.
Sasa nitaacha hizo za kuhusu Joshua kwa sababu nabii anasema kabisa nilitaka
Chukua zimoja ili zimoja mbili tatu ili kipindi kingine maana hatujamaliza ndugu, tutakuwa na mengi sana ya kukuuliza.
mbili, acha nichukue Ndio.
Bado tutakuwa na kipindi kingine kuhusiana, leo umezungumzia sana kuhusiana na kanda.
Na kanda, yes.
Tutapenda tuwe na kipindi chote kizima kuhusiana huduma tano, Joshua, Joseph Branham.
Ndio.
Na wakati tunaoishi uvilinganishe sawa sawa na neno.
Ya, ndio.
Ndio.
Mimi nadhani kwa sababu hakuna muda, kwa sababu nikiingia moja kwa moja hapa nitashuka kwa sababu ya ndugu Joseph.
Tunataka hizo za ndugu Joseph.
Kitu kikubwa, Nichukue muda.
Chukua muda ndugu. Ndio.
Okay. Basi kumuhusu ndugu Joseph, mimi nianze kwanza na Joshua kwanza wa Biblia ambaye nabii mwenyewe amemzungumza.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu sisi tunasema safari yetu ni kama wana wa Israeli.
Ndio.
Wana wa Israeli, Mungu alituma wana wa Israeli na Musa ambaye alikuwa ni nabii mkuu.
Ndio.
Sawa? Lakini katikati ya Musa alikuwa nabii mkuu, kulikuweko na nabii mwingine anaitwa Joshua.
Ndio.
Nabii amemzungumza Ni nabii.
kwa jemadari huyo ndugu.
Nabii atamsema hapa kuwa Joshua ni nabii. Kwa hiyo tutaona kama tena kuna manabii wawili tena. Sawa?
Kwa hicho kipindi cha Musa.
Kipindi cha Musa nabii anasema Musa.
Kwa hiyo haikuanzia kwa Branham.
Haikuanzia kwa Branham.
Musa alikuwa nabii, Mungu akamuinua Joshua nabii, na anasema Joshua alitumwa nabii,
Na ndugu Joseph sio dokta, ni nabii.
Ni nabii na sio nabii bure.
Karibu ndugu kwa maandiko.
Kama ukisoma, kwa sababu tutasoma Biblia tena, tutasoma moja kwa moja kwenye ujumbe, kwa sababu ukisoma Biblia, kama kuna watu watasikiliza, soma Joshua 1:1, sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 9, watasoma watu.
Joshua 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 9.
Ndiyo, hadi ya 9. Na kama utasoma tena, utasoma Joshua sura ya 8 mstari wa 34 na 35.
Ndiyo. Ndiyo.
Hapo ndo Joshua sasa anaanza kusoma yale ambayo anasoma Torati mbele ya watu.
Ndiyo.
Alikuwa anaisoma, ndo kazi ya Joshua
Ndiyo. Tupe nukuu za ndugu Branham kuhusiana na ndugu Joseph.
na ndugu Joseph.
Naamini tutakuwa ili tu introduce kipindi ambacho kitakachokuja kwa ajili ya ndugu Joseph Branham.
Subiri kwanza, kwa ajili ya ndugu Joseph sitoweza itakuwa ni ngumu niruke huko bila kusoma hizi kwanza za Joshua na Musa.
Yeah. Ndiyo.
Kama tunaweza kukata hapa afu nije kwa ndugu Joseph baadaye.
Ndiyo, tusome hizo hiyo.
Ni ujumbe wa kufunuliwa kwa Mungu
Ndiyo.
64,
Ndiyo.
ulihubiriwa 64 06 14, paragrafu ya 155.
Ndiyo. Ndiyo.
Inasema hivi: angalieni, Musa pekee ndiye alikuwa na neno.
Ndiyo.
Nabii huyo anaongea. Sasa hapakuwepo kundi lililoshuka likaja. Hakukuweko na Mafarisayo ama Masadukayo ama haikuwa na ni dhehebu fulani ama ukoo, ilikuwa ni Musa.
Ndiyo.
Yeye alimchukua mtu mmoja.
Ndiyo.
Yeye hawezi kuwachukua watu wawili ama watu tofauti.
Ndiyo.
Yeye humchukua mtu mmoja. Musa alikuwa na neno, na Musa peke yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Sikia gisi nabii anaanza kuzungumza hapa. Yoshua hata hakuwa nalo. Hakuna mtu mwingine aliyekuwa nalo. Amina. Yoshua alikuwa tu ni jemedari. Yoshua alikuwa ni amiri jeshi wa jeshi. Yoshua alikuwa ni mwaminio Mkristo.
Ndiyo.
Lakini Musa alikuwa ni nabii.
Ndiyo.
Nabii neno haliwezi kumjia Joshua.
Ndiyo.
Halina budi kumjia Musa.
Ndiyo.
Yeye alikuwa ndiye nabii mkuu wakati huo.
Ndiyo. Ndiyo.
Angalia hapa, ni kwenye ujumbe huo huo.
Ndiyo. Ndiyo.
Angalieni neno, angalieni neno kamwe halikumjia Yoshua mpaka Musa alipokuwa ameondoka.
Ndiyo. Ndiyo. Ina maana neno lilimjia Yoshua pia.
Yoshua Yes. Baada ya Musa kuondoka, ilibidi kuweko na watu na Musa na Joshua. Huyo Joshua sasa ni nani? Kwa sababu naongea hapo kwa sababu gani?
Na alifanya nini? Maana alikuja na ujumbe mwingine tofauti na Musa. Alifanya nini?
Ndio.
Kama unaweza kutupea nafasi, alifanya nini ili ulinganishe na ndugu Joseph anafanya nini? Twende tumalizie hapo.
Ya, tunamalizia. Lakini hii sasa nitaka kusoma hii andiko ya pili, ndio nabii anasema ya kwamba Joshua alikuwa nabii.
Soma ndugu, soma ndugu.
Ninaisoma.
Yeah.
Ni wakati wa kanisa la Pergamo.
Wakati wa kanisa la Pergamo, kwenye nyakati saba za kanisa.
Wa kanisa la Pergamo. Ndio. Unajua ina paragraph. Basi na tusimame kwa Yoshua na Kalebu.
Ndio.
Nchi yetu ya ahadi imeanza kuonekana kama vile yao ilivyokuwa inaonekana.
Ndiyo.
Nabii anazungumza, anasema nchi yetu na sisi ya ahadi inaanza kuonekana kama vile na wakwao walikuwa ya kwao ilikuwa inaonekana. Sasa Yoshua maana yake Yehova mkombozi.
Ndio.
Naye anamwakilisha kiongozi wa wakati wa mwisho ambaye atakuja kwa kanisa kama vile Paulo alivyokuja kama kiongozi wa kwanza.
Ndio.
Kalebu anawakilisha wale waliomtii Yoshua.
Ndio.
Kumbuka Mungu alikuwa amewaanzisha Israeli kama bikira wa neno lake, bali wao walitaka kitofauti.
Ndio.
Vivyo hivyo na kanisa la siku za mwisho nalo. Angalia jinsi ambavyo Mungu hakuwasogeza Israeli.
Ndio.
Anasema kwamba Mungu hakuwasogeza Israeli au kuwaacha waingie katika nchi ya ahadi
Ndio. Ndio.
mpaka wakati wake mwenyewe uliokusudiwa ulipowadia.
Ndio.
Sasa huenda hao watu walimsonga Yoshua kama gisi leo wako wanamsonga Yoshua wakati.
Ndio.
Huenda watu walimsonga Yoshua aliyekuwa kiongozi na kusema hiyo nchi ya yetu, hebu na twende tukaitwae. Yoshua ameshindwa, lazima umepoteza hizo agizo lako, huna ile nguvu ulionayo. Sikia nabii sasa panasema
Ndio.
Ulikuwa ukisikia kutoka kwa Mungu na kujua mapenzi ya Mungu na kutenda kwa haraka. Una kasoro.
Ndiyo.
Sikia sasa anasema, lakini Yoshua alikuwa nabii.
Okay.
Nabii ndo anasema, kumbe Yoshua naye alikuwa nabii.
Alikuwa nabii.
Kulikuwa nabii Musa.
Lakini neno lisingemjia wakati Musa yupo.
Kwa kizazi kile Yes. Alikuwa nabii, alitumwa na Mungu aliye naye alijua ahadi za Mungu. Kwa hiyo naishia hapo kwamba Mungu anasema wakati wa Musa, Musa alikuwa ni nabii wa kizazi.
Ndiyo.
Lakini Joshua naye alitumwa ni nabii. Kwa hiyo kuna manabii hawa Leo sasa yule mtu anayejaribu haya, nikimuuliza kwa mfano huyo mtu.
wawili. Ndiyo.
Wakati sasa huyo Joshua naye ni nabii, ni nabii wangapi? Anaweza akajibuje? Kwa sababu Joshua naye ni nabii. Na neno ndio hilo lilizungumza kwamba neno la Mungu lilimjia kweli Joshua, ndio. Lilimjia Yes.
baada ya kuondoka kwa Musa.
Hivi kwenye Torati kuna sehemu imesema kwamba mzungukeni kuta ya Yeriko mara saba? Hakuna.
Joshua ndiye aliyewaambia.
Mungu alimwambia Joshua kwamba fanya hivi. Ni ufunuo wa Mungu kutoka kwa Mungu kumjia Yoshua kwa kuwa yeye ni nabii. Sawa?
Ina maana kwamba huyu Joshua wetu ambaye tunaye, tuseme ndugu Joseph.
Ndio.
Unajua unapoweka mkono wako hivi ndugu, unaona kivuli kwa chini.
Ndio.
Unapokaribisha mkono wako kwenye kivuli, ni lazima kivuli kitaonyesha vidole vitano.
Amen.
Kwa hiyo kivuli kinakuwa perfect na mkono.
Amen.
Je, Joshua alicheza kanda?
Ndio. Joshua wa Biblia alicheza.
Joshua wa Biblia alicheza kanda.
Na nina andiko ya Biblia ambako yeye sasa kwa sababu wakati ule alikuwa yuko ana alicheza ndugu. Alicheza.
Unaweza kutupea hiyo sehemu maana tunamuona huyu Joseph.
Sasa Amen.
Joseph ambaye anaambia watu wacheze kanda.
Alicheza mpendo.
Tena si vya kwake, ni ndugu Branham amesema.
Amen.
Sasa kama yeye ni Joshua, naona unakoelekea kwamba yeye ni Joshua. Je, Joshua wa Biblia aliambia watu wacheze kanda?
Ndiyo, sasa Kwa sababu sijaiweka hapa sasa hivi, itabidi mpaka kuitafuta, lakini kuna ujumbe ambao tukiwa na kipindi kingine tutaicheza kwamba tutasikia kwamba Nabii Joshua aliwatuma vijana wa waende kucheza kanda kwa Rahabu.
tusomee hiyo. waende wacheze kanda,
Nabii anasema walienda kucheza kanda
na maana Rahabu alikuwa mzao teule.
Rahabu aliifanya nyumba yake kuwa nyumba ya kanda. Sijui unaweza kuniruhusu tuitafute hapa ili tuisome.
Yeah, the table iko hapo chini.
Acha nitafute kwenye the table.
Agapao hiyo.
Yeah, naona Unaweza kunisaidia kwa sababu naona agapao.
tumalize na hiyo. Tumalize na hiyo ndugu.
Naomba unisaidie pia kama utapapata. Wakati nimeniuliza hilo swali nilifurahi sana, niliruka kwa sababu nimejua aliwahi kuna nini.
Ndio.
Kama utaandika tu tape boy, ukiandika tu kwenye Kiingereza tape boy itakuja moja kwa moja.
Okay.
Najua ni kwenye ujumbe wa ile ishara.
Bado ndugu anatafuta huo ujumbe ambao inazungumzia kuhusiana na Joshua wa Biblia, kuambia watu wacheze kanda.
Ndio.
Maana wa Branham wanaamini kile tu ambacho Branham amesema.
Amen.
Na Catch the Vision ni kuwahimiza tu mpate kumsikiliza mjumbe wenu. Maana mumedesigniwa na capacity ya kumsikiliza huyo mjumbe.
Amen.
Wala usitafute mtu yeyote akuletee fasiri.
Amen. Ni kweli kabisa. Mungu akubariki sana. Samahani nitafute kwa sababu ni swala nzuri kwamba je, Joshua naye alicheza kanda? Ni kwenye ujumbe wa ile ishara.
Kama tuipati leo ndugu, tunaweza tukaitafuta wakati mwingine. Si shida.
Oh, ilikuwa ni nzuri sana.
Lakini ingelikuwa tungemalizia hapo ili tuweze kupata namna ya kuanza kipindi chetu cha tatu wakati mwingine.
Amen, amen.
Maana ndugu Joseph anaambia watu mrudisheni Branham mimbarani. Chezeni kanda. Kila Jumapili.
Ndio.
Kwenye makanisa yenu.
Nyumbani mwenu, geuzeni nyumba zenu kuwa nyumba za kanda. Je, Joshua wa Biblia?
Amen.
Maana wahuduma tano wanasema kwamba wao ndio Joshua pia. Wengine wanasema Joshua ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu huwa anamtumia mtu ndugu.
Ndio.
Roho Mtakatifu anamtumia mwanadamu. Yeah, nadhani itakuwa nimepapata.
Ndio, karibu ndugu.
Subiri.
Na ukimaliza hiyo ndugu, utusomee nukuu moja kuhusiana na Nabii Branham kuzungumza kuhusu Joseph Branham kuwa nabii.
Ndio.
Naamini tutakuwa tumemalizia hapo ndugu.
Ndio. Samahani, ni panania fundo nipasome.
Ujumbe unaitwa
Ni ile ishara.
Ile Ishara. Mwaka
Ni subiri nipapate vizuri. Juu nishapaona sasa napatafuta ili nipapate vizuri.
Nipe mwaka nitasaidia kuweza kupata.
Okay, ni mwaka
6402.
Yeah, 64 02 08.
Ujumbe unaitwa Ile Ishara. Tunakwenda kumaliza wapendwa.
Ndio.
Tunakwenda kumaliza.
Ndio.
Naamini imekuwa baraka sana kuwa na ndugu Deus.
Amen.
Kwenye Catch the Vision.
Amen.
Ni paragraph 99.
99?
Yeah.
Bariki sana.
Ndio. Ndio. Bila shaka kulikuweko na baadhi ya wavulana wa kanda. Aliingia mahali pa kasiri kuwachezea baadhi ya kanda.
Amen. Yeah. Nadhani tutainani vizuri.
Ndio.
Basi sasa wakati wa Joshua, nadhani umepapata.
Ndio.
Wakati wa Joshua, Joshua alikuwa jemedari ambaye ni nabii, ndio nabii alisema kwamba ni nabii.
Ndio.
Aliwatuma vijana wa kanda kwa Rahabu.
Ndio.
Na ukikliki sehemu unaandika Rahabu aliifanya nyumba yake kuwa nyumba ya kanda. Hii kwenye ujumbe nabii anasema kwamba Rahabu alifanya nyumba yake kuwa nyumba ya kanda.
Ndio. Ndio.
Anasema hivi, unaweza kupasoma kwa Kiswahili labda ndugu kama unapaona.
Ndio.
Unapaona kwa Kiswahili?
99 ndugu.
Ndio. 99 tusome. Bila shaka kulikuwa na baadhi ya hao wavulana wa kanda, ama mtu fulani aliyeingia mahali pale kisiri na kuwachezea baadhi ya kanda, ama kitu kama hicho, na akawapa waliochaguliwa tangu zamani.
Ndio. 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 Ndio.
Alichukua nyumba yake yote na kuitumia kama kanisa. Rahabu huyo.
Ndio.
Baada ya wale vijana kwenda Yeriko, Rahabu alichukua nyumba yake yote
Ndio. ambao walitumwa na Joshua.
Wale vijana walienda kufanya nini? Waliingia mle na kanda.
Ndio nabii amesema.
Yeah, ni nabii huyu. Huyu ni nabii ndio tunasoma hapa.
Na maana swala la kanda alikuanza leo.
Mpaka Joshua walicheza kanda Kwa Rahabu.
kwa Rahabu. Wavulana wa kanda.
Wa kanda. Na Rahabu akafanya nyumba yake kuwa kanisa na kuwapokea hao wajumbe. Kwa hiyo sisi pia, kwa kuwa sisi ni wakina Rahabu, tulikombolewa kwa neema.
Ndiyo.
Ni bibi harusi wa Kristo anaitafuta.
Ndiyo.
Tunatakiwa kufanya maisha yetu, nyumba yetu, kanisa zetu. Kwani ndugu, hata nikuulize kwa kumalizia.
Ndiyo.
Tunaenda kanisani, tunaenda kumsikia Mungu.
Ndiyo.
Mungu alisemaje yeye mwenyewe? Alisema ujumbe tutakuja kusoma kwa wakati mwingine kwamba huyo Branham mimi natumia midomo yake, natumia akili yake, natumia kila kitu, amesarenda kila kitu kwangu. Huyo mimi ndiye Bwana.
Kwa hiyo nukuu utatupea.
Nitawapea. Mungu mwenyewe anamtambulisha Branham kwamba yeye ndo anamtumia.
Yeye ni sauti ya Mungu.
Na Branham naye anasema mimi ni sauti ya Mungu. Sasa kama tunaenda kanisani kumsikia Mungu, kuna sauti ya Mungu imesharekodiwa.
Ndiyo.
Tunahitaji kusikia Mungu, tubonyezee play, tumsikie Mungu akizungumza nasi. Habari za asubuhi marafiki. Nilipokwenda kuwinda kindi kwetu ni Amina, kwa sababu dada Light aliitikia Amina, akapewa kila chochote alichokuwa anahitaji na watoto wake wakaokoka. Mungu akubariki sana.
Ndiyo, ndiyo. Mungu akubariki sana mpendwa Deus.
Amina.
Naamini imekuwa baraka sana kuwa nawe.
Samahani ndugu John, kwenye kuhusu Joseph utakuja
Ndiyo. Tutakuwa na kipindi kuhusiana na ndugu Joseph, maana watu wengi walikuwa na maswali kwamba ndugu Deus alikuwa na mengi ya kusema, lakini hakuwa na nafasi ya kuweza kuya express.
Ndiyo.
But leo Mungu ametuneemia, tumekuwa na muda mzuri sana.
Amen.
Na mumemsikia ndugu Deus.
Amen.
Kwa maswali yote mtuandikie kwenye comment.
Amen.
Na ndugu atakapokuja kwenye kipindi cha tatu ataweza kuyajibu kutokana na kile ambacho mjumbe amesema.
Amen.
Na mimi mpendwa, sikuongea jambo ila nilikuwa
Ndio, na Catch the Vision ni kipindi ambacho tunasimamia kile ambacho ndugu Branham amesema.
Amen.
Hatusimamii mtazamo wa mtu, hatusimamii doctrine ya mtu, bali tunahimiza watu kuweza kumsikia nabii, maana huyo huyo nabii mjumbe amesema kwamba wewe unayenitazama, wewe bibi harusi, umedesainiwa na capacity ya kumsikia yule mjumbe anaposema.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen.
Shalom na Mungu awabariki mahali pote ambako mliko.
Amen.
Hatuna vita na wahudumu.
Hapana.
Ninayezungumza mimi mwenyewe ni mhudumu, mimi ni mwinjilisti na watu wanafahamu nafanya hiyo kazi ya uinjilisti hadi leo, ila tunahimiza watu waweze kumsikia yule aliyepewa ujumbe kwa ajili ya kumwandaa bibi harusi.
Amen. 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 Amen.
Shalom na Mungu awabariki.
Shalom.
Mungu akubariki sana ndugu.
Amen. Mungu akubariki pia.
Amen.